Na mtazamaji, jioni hii ya leo kaunti ya Marsabit imeendelea kuwekwa kwenye mizani na maswali mengi kuhusu matumizi yake ya shilingi bilioni 8.
Na ripoti ya mkaguzi wa matumizi ya serikali iliashiria kuwa pesa hizo kwenye mgao wa bajeti wa mwaka 2020 na mwaka 2021 hazina majibu ya matumizi yake.
Na Gavana Mohammud Ali alihojiwa na maseneta mwishoni mwa juma lililopita, huku sasa ripoti hii ikiweka kaunti ya Marsabit kwenye hatari ya kukosa ruzuku ya shilingi milioni 161 za ugatuzi, kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Important to point out to them,
Huenda kaunti ya Marsabit ikakosa zaidi ya shilingi milioni 160 za ruzuku ya ugatuzi baada ya ripoti ya mkaguzi wa matumizi ya serikali kuibua maswali mengi kuhusu matumizi yake ya mwaka wa kifedha wa 2020 na mwaka wa 2021. Kwa mujibu wa ripoti yake, kaunti ya Marsabit haikuweza kuelezea matumizi ya shilingi bilioni 8.2 kwani matumizi yake hayakuambatana na rekodi zilizoko.
our friends in the National Assembly who have proposed 391 billion will ask us, why do you want us to send more money if 8 billion that was sent to Marsabit could not be accounted for?
In that particular year, we had that problem. But please note, even before, it was as a result of improvement by our team that we qualified to get that 161 million, right? But unfortunately, in this particular year, as you rightly observed, something has happened. And I've said I've taken some action.
Hata hivyo, hatua hii anayodai kuchukua gavana ndiyo imeibua maswali zaidi kutoka kwa maseneta. Gavana Mohamud alifanya mabadiliko na kuwahamisha maafisa kwenye idara ya fedha licha ya wao kulaumiwa kwa ripoti kinzani za fedha.
Wario is here as director of budget, but at that time he was acting chief officer.
So if he was acting and he ensured he will get adverse opinion and you rewarded him as director of budget because of a very serious position, then that is not administrative action.
Gavana Mohamud pia akiwekwa kwenye mizani kuhusiana na kuwasilisha kwake stakabadhi zisizokuwa na tarehe ambazo hazijaidhinishwa mbele ya kamati ya bunge. Miongoni mwa masuala ambayo kamati hii inachunguza ni kutokuwa na maelezo kamili kuhusu matumizi ya shilingi milioni 834, malipo ya shilingi milioni 53 yaliyosalia, kuzidi kwa taarifa za kifedha kwa jumla ya shilingi bilioni 2.5 na hata matumizi ya ununuzi ya jumla ya shilingi milioni 738. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.